Katika mpira wa miguu wamepita wachezaji mbalimbali na wenye viwango vya kila aina, lakini yupo mchezaji mwenye kipaji kikubwa kweli kweli na akaweza kupewa jina la Wizard kwa maana ya mchawi wa mpira wa miguu, akiwamrisha mpira jinsi ambavyo anataka, mpira unamfuata yeye, yani mpira unamtii, naye si mwingine anafahamika kwa jina la Ronaldinho Gaucho. Na hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya maisha ya Ronaldinho Gaucho, lakini pia tutakwenda kuangaza jinsi ugumu wa maisha ulivyoweza kumkomaza zaidi Ronaldinho Gaucho, ambapo baba yake pamoja na kaka yake waliweza kumpambania hasa ili aje kuwa mchezaji mkubwa wa dunia. Lakini mwisho wa siku Ronaldinho anapata mafanikio. Baba yake mzazi tayari ameshakwisha kupoteza maisha. Tuongozane katika makala hii nzuri na ya kusisimua. Langu jina naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Ronaldinho Gaucho, jina lake kamili anaitwa Ronaldo de Assis Moreira. Hilo ndilo jina lake kamili, lakini wengi wetu tunamfahamu kwa jina la Ronaldinho. Alizaliwa huko Porto Alegre nchini Brazili. Baba yake alifahamika kwa jina la Joao Moreira, ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani, lakini pia alikuwa fundi chuma wa bandarini pale nchini Brazili. Mama yake na Gaucho aliitwa Miguelina de Assis, alikuwa ni muuzaji wa vipodozi na baadaye akawa muuguzi, kwa maana alikuwa nesi. Katika familia ya Gaucho kulikuwa na watu wapenda soka, kwa maana baba yake na kaka yake walikuwa wachezaji. Hivyo Ronaldinho Gaucho na yeye aliweza kupenda mpira. Katika familia ya Gaucho hali ya kiuchumi ilikuwa ni ngumu, haikuwa sawa kutokana na mazingira ya kipindi hiko. Baba yake alikuwa akicheza mpira, lakini walikuwa hawalipwi kiasi kikubwa cha fedha, kitu ambacho kilikuwa kikileta maisha magumu nyumbani kwao, huku kaka yake mkubwa na Ronaldinho ambaye anafahamika kwa jina la Roberto alikuwa ni mcheza mpira na yeye, ambapo aliweza kupata fursa kidogo iliyoweza kumfanya aweze kuisaidia familia yake, kwa sababu aliweza kusajiliwa katika timu ambayo ilikuwa inamlipa mshahara mzuri kidogo. Hivyo akawa anapushi nyumbani, huku baba yake na Ronaldinho akiamua aachane na mpira na kufanya kazi bandarini akiwa fundi chuma. Hakika Ronaldinho katika mazingira hayo alijikuta akifanya juhudi sana kuweza kuujua mpira na kuutumikia mpira, kitu ambacho kaka yake na Ronaldinho Roberto alipokuwa akirejea nyumbani alikuwa akiendelea kumfundisha mdogo wake na kufanya naye mazoezi kila siku ili aje kuwa mchezaji mkubwa duniani. Na mara nyingi pale ambapo Ronaldinho viatu vyake vikisha, alikuwa akicheza mpira hivyo hivyo bila kuwa na kiatu, na aliweza kucheza vizuri tu kwa sababu tayari alikuwa na uelewa mkubwa na mpira, na hapo aliweza kucontrol mpira na sio mpira umcontrol yeye. Kuna wakati baba yake mzazi alikuwa akimtengenezea mipira ya machakachaka, mipira ya madaso, ili mradi kijana wake apate mpira wa kuchezea. Na mwisho wa siku Ronaldinho Gaucho alijikuta akiufahamu vyema mpira na kuanza kucheza mechi mbalimbali za mitaani. Alikuwa akiwatesa sana vijana wenzake mitaani na alikuwa akifunga magoli mengi mitaani kutokana na ubora aliokuwa nao. Ilipofika mnamo mwaka wa 1977, Gaucho alicheza mechi yake ya kwanza kabisa ya kulipwa katika klabu ya Gremio ya pale nchini Brazili. Alionyesha kiwango bora zaidi na akawa mchezaji nyota wa mchezo huo, na mwisho wa siku akaanza kutumikia klabu hiyo moja kwa moja, ambapo akaja akaisaidia klabu hiyo kushinda kombe la Copa Libertadores, ambapo ilikuwa ni mwaka wa 1999, na Ronaldinho akawaka kweli kweli, akawa mchezaji nyota. Mwaka 99 hiyo tayari baba yake mzazi na Ronaldinho alikuwa ameshakwisha kufariki. Ilipofika mnamo mwaka wa 2001, Ronaldinho Gaucho alijiunga na klabu ya PSG ya pale nchini Ufaransa, ambapo alicheza kwa misimu miwili na kushinda taji la ligi kuu nchini Ufaransa na Coupe de France akiwa pale pale PSG. Na Ronaldinho akiwa PSG alicheza na mwamba kutoka nchini Nigeria aitwaye JJ Okocha, ambapo kwa kinywa chake yeye mwenyewe Ronaldinho Gaucho anasema kuwa katika mazoezi tukiwa tunafanya, ukifika muda wa kuchezea mpira, basi wote tulikuwa tukimshangaa JJ Okocha jinsi alivyokuwa akichezea mpira. Mwisho wa kunukuu maneno ya kwake Ronaldinho Gaucho, hapo akimaanisha ya kwamba hata yeye mwenyewe alikuwa akiiba vitu kadhaa kutoka kwa JJ Okocha kwa sababu alikuwa akimtazama na akishangaa jinsi alivyokuwa na kipaji kikubwa. Ilipofika mwaka wa 2003, Ronaldinho Gaucho alijiunga na klabu ya FC Barcelona, sehemu ambayo imemfanya mpaka hii leo mimi na wewe tunamuita mchezaji bora wa muda wote. Akiwa FC Barcelona, Ronaldinho Gaucho alisaidia kutoa mataji mawili ya La Liga Santander na mataji mawili ya UEFA Champions League, ligi ya mabingwa barani Ulaya, na msimu 2004-2005 ndipo Ronaldinho akaweza kutoa tuzo yake ya Ballon d'Or, mchezaji bora wa dunia. Ronaldinho alikuwa ni miongoni mwa mchezaji bora kweli kweli, na ndiye aliyeweza kumsaidia Messi kufunga goli lake la kwanza kabisa wakati Messi anaingia katika klabu ya FC Barcelona. Ilipofika mwaka wa 2008, Gaucho aliondoka Barcelona na akajiunga na klabu ya AC Milan ya pale nchini Italia. Ronaldinho alicheza katika klabu ya AC Milan kwa misimu mitatu na kuisaidia klabu hiyo kushinda taji la Serie A mnamo mwaka wa 2011, na baada ya hapo aliamua kurejea nchini kwao Brazil, ambapo alikwenda kucheza katika klabu ya Flamengo na kisha Atletico Mineiro, na mwaka wa 2015 alistaafu soka. Akiwa katika vilabu vyote alivyoweza kuvichezea, Ronaldinho aliweza kucheza michezo 511 na aliweza kufunga mabao 205. Hayo ndiyo mabao ambayo aliyafunga katika ngazi ya vilabu. Lakini katika upande wa timu ya taifa ya wakubwa alicheza michezo 97 na kufunga magoli 33. Najua unajiuliza jina lake anaitwa Ronaldo. Je, ni kwa nini tunamuita Ronaldinho? Katika timu ya taifa ya Brazili alikuwepo mwamba aitwaye Ronaldo de Lima. Hivyo ilikuwa ni ngumu sana Ronaldinho aitwe Ronaldo kwa sababu yeye alikuwa ni mdogo. Hivyo kitu kidogo pale nchini Brazili kinaongezewa Dinho, hivyo akaitwa Ronaldinho, kwamba Ronaldo mdogo, kwa sababu Ronaldo de Lima ni mkubwa, kwa hiyo Dinho ni mdogo, ndio maana akaitwa Ronaldinho. Hapo ndipo jina alipoweza kulipata Ronaldinho, kwa maana Ronaldo mdogo. Lakini Ronaldinho aliweza kushinda kombe la dunia akiwa na timu yake ya taifa ya Brazil mnamo mwaka wa 2002. Ameshashinda kombe la Olimpiki na kombe la Copa America mwaka wa 1999. Hivyo Ronaldinho ameshaweza kuchukua makombe yote makubwa. Anayo Ballon d'Or, analo kombe la dunia, analo kombe la Copa America, analo kombe la UEFA Champions League. Huna kitu ambacho utamwambia. Na analo kombe la klabu bingwa dunia alipokuwa na klabu ya FC Barcelona. Gaucho aliwahi kusema kuwa katika maisha yake anaumia sana, sababu wakati anafanikiwa katika soka ndio wakati ambao baba yake mzazi tayari ameshaweza kuiaga dunia, hivyo baba yake hakuweza kufaidi matunda yake. Na Gaucho aliwahi kusema kuwa hakuna kipindi alichokuwa na furaha zaidi katika maisha yake kama alipokuwa akicheza soka FC Barcelona, na anatamani hata siku zirudi nyuma ili awe mchezaji wa FC Barcelona. Hayo ni maneno ya kwake Ronaldinho. Gaucho mpaka sasa ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Joao Mendes ambaye alizaliwa mwaka wa 2005 huku akiishi na mpenzi wake aitwaye Beatriz Souza nchini Brazili. Tangu mwaka 2012 anaishi na mpenzi wake na wala hajafanikiwa kuoa. Huyo ndio mchawi wa soka Ronaldinho Gaucho. Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.